Kamati ya Kitaifa ya Sensa ya Watu na Makazi ya mwaka 2022 chini ya mwenyekiti mwenza Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah leo imefanya kikao katika eneo la tukio ambalo ni Uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Aidha, baada ya Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais kusikiliza ripoti ya maandalizi ya sherehe hizo za uzinduzi, alitoa nasaha zake kwa kamati hizo na hatimaye kutoa taarifa hiyo kwa vyombo vya habari.
Kwanza na nitangulize kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia uhai na uzima, lakini pia tukaweza kupata fursa hii ya kukutana na waandishi wa habari ili kujua namna gani ya matayarisho ya uzinduzi wa matokeo ya mwanzo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Kimsingi maandalizi yanaendelea vizuri. Maandalizi yanaendelea vizuri na hadi tulipofika sasa almost tunazungumzia tuko zaidi ya asilimia 85 ya maandalizi. Kilichobaki ni kukamilisha mambo madogo madogo ambayo leo hii na kesho yake yatakuwa yamekamilika, na tunaamini hata ikifika kesho jioni mida kama hii tutakuwa tumekamilisha kwa asilimia zote, na kitakachobaki ni ile siku ya shughuli wenyewe ya Watanzania kuhudhuria katika uwanja huu kwa mujibu wa utaratibu ambao umepangwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi atazindua matokeo ya mwanzo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022.